But this is my life. Our life. Behind the gram. Mom and daughter.
Nilivyoongea na Shigongo imenipa amani ya moyo. Nimeona kama naanza upya, ni kama kuna kitu fulani nimekitoa. Japo nilimind na kumkasirikia Paula, lakini namshukuru sababu nimefuata ushauri wake. Aliniambia naweza nikaanza, ukitaka kusahau vya nyuma, ukitaka kusahau vitu ambavyo vinakuumiza sana, unajipa like 40 days, then unakuja I think aliniambia 90, then 120. Kwa mimi nimeona nianze na 40 days. So kila siku nitakuwa na tick kwamba nimepita siku ya kwanza, vitu sikumbuki, si viwazi. Nikiweza hivyo ya pili mpaka ikifika siku ya 40 kweli nitaamini moyo wangu una amani na niko na relief.
Nilichojifunza ni kwamba watu wengi sana hatufahamu kitu gani kinaendelea kwenye maisha halisi ya mtu. Kama kuna kipindi K alikuwa anapitia kipindi hakuwa happy kabisa, ni kipindi ambacho mimi na yeye tuliamua kusafiri twende vacation Dubai ya siku chache tu, kwa sababu kilichomtokea kwa kipindi kile, yani tu. Kwa hiyo mtu anaona ameposti picha, mtu anaona K yuko kwenye boti tuna enjoy, ajui kuanzia asubuhi K alikuwa ni analia, hata muda wa kwenda kula breakfast yeye hataki, amejifungia tu, anajilaumu, ana maumivu makali. Mchana ndo nitaweza kumpush, namwambia my dear, lengo la sisi kuja huku ni wewe ukae sawa, ndo tutapata hata nafasi, tutaenda kwenye boti. Nitamwambia take picture, enjoy, kitu gani unapenda, tufanye kitu ambacho unapenda. Lakini vacation ya kwanza Dubai yani haikuwa kama ambavyo watu wanaiona kwenye picha au kwenye Instagram account yake.
To places I should leave, so close to the edge of something so perfect. We were too scared to take the leap. I'm missing the way we used to be. Let me go. Left me in this mess, I'm falling. Never know. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. Can't find a reason why. Couldn't get any closer. Can't find a reason why. Couldn't get any closer.
Na mbaya zaidi, akijaribu kuposti kitu chake Ni matusi, ni kejeli, yani ilikuwa ina piece off. Lakini tulijitahidi mpaka by the time tunarudi, K at least aliweza kukaa kwenye maisha yake ya uhalisia. Ukiongea naye unaona kabisa ana make sense, happiness yake iliweza kurudi. Ninachoshukuru ni kwamba by the time tumemaliza vacation zetu, Kajala alikuwa amesahau kabisa mambo ya mapenzi, amesahau kabisa mambo ya Harmonize na alipona kabisa. Kitu pekee ambacho kilikuwa kinamsumbua ni guilty, sana sana kwa mtoto wake. Alikuwa anaona kabisa amemkosea sana mtoto wake, anatafuta njia sasa sahihi ambayo Paula atamsamehe. Yaani ni guilt ambayo ilikuwa inamtafuna mtoto, familia, wazazi, marafiki. Yaani aliona kabisa amefanya a very big mistake, kama amebetray familia yake kwa ujumla. Ila mapenzi alipona and she was ready to start again.
Na katika hivyo kusahau vitu vya nyuma, then inabidi nifute na hii tattoo. Japo I think inakuwa kama ni mchezo wa kuigiza, 'cause mara ya kwanza ilitokea tuli break up, kila mtu alifuta tattoo, then this is the second time. I think kwanza sita kuja in my life tena kumchora mtu, yani as mpenzi, boyfriend or what, I won't do that again. Yani hii ndio ya mwanzo na mwisho, na haiwezi kutokea tena tena tena. So nitaifuta, nitaweka kitu chochote ambacho nikiona nitakuwa na amani nacho. Sichukii kusema kweli, ni sio mwongo, kwa sababu nilifanya kwenye mapenzi, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Sema kwa sababu hiyo kitu haipo na haitakuja kuwepo tena, so he has to go. Kama hii ni msalaba, kwa sababu napenda rosari, napenda msalaba ya na msalaba tena mguuni, alafu na tattoo ya Paula hapa shingoni, nilimchora Paula. Tattoo ya Paula nilichora muda mrefu sana, sikumbuki ni mwaka gani, but and nilikuwa very excited kuichora ili na yeye aione. Then sasa mtu mwenyewe siku tukigombana kimuuzi utasikia kwani umenichora, nifute. Nifute. Kwa hiyo najikuta nacheka. But kwenye birthday yangu ya mwaka jana I think alikuwa, nilikuja kuambiwa mimi baadaye eti alienda hadi sehemu ya tattoo alitaka kunisurprise kuchora, nikamwambia ni don't you dare do that. Me I don't wish yeye kuwa na tattoo, yani sawa mimi nina matattoo everywhere, but sitamani yeye aje kuwa na matattoo. Napenda awe vile alivyo. Yani kwa mimi ninavyowaza sitamani. Sasa sijui atakavyoamua, but I don't wish awe na tattoo hata siku moja. Na tattoo hapa kwenye paja ambayo ni ua tu, haina maana yoyote. Ua. Yes. Hata hapa nina ua tena. Yani ni maua tu, rose, I think hivyo. Alafu na tattoo nyingine ambayo ndo the biggest one, kubwa sana, iko kiunoni. I remember nilivyomzaa Paula, kwa sababu nilikuwaga mdogo, then mtu ukiwa vile mjamzito una kama unanenepa, alafu nilivyorudi kupungua, kwa hiyo nikapata stretch mark huku. Kwa hiyo na vile nilipokuwaga mdogo nikawa naona kama ni kitu yani very strange, alafu kipindi hicho nilikuwa napenda kuvaa vitu vya wazi. Kwa hiyo kila siku nikaa na complain kwa babake Paula, yani mimi hizi stretch mark zinanikwaza, sijui hata nifanyeje lile. Na nilikuwa nakumbuka ni birthday yangu, I don't remember ni ya miaka mingapi, but akaniambia nakupa surprise, tunaenda kuchora tattoo. Kwa akanipeleka kwa huyo mkaka anaitwa Bato, ni Mkenya rafiki yake. No, Boaz, anaitwa Boaz. Anakaa Mikocheni, kwa sijui ni Mikocheni Masaki, I don't remember. Tukaenda kwa akawa yuko hapo na ndo nikaa nachora imradi nizibe zile stretch mark. So yuko hapo ananisubiria, but ilikuwa ina Inauma sana kwa sababu hii ni sehemu za nyama nyama. Kwa hiyo ilikuwa inauma, nikaishaga katikati nikasema no, siwezi kuendelea. Kwa mpaka leo haijawahi kumalizika ile ua ambalo ilikuwa inatakiwa yani kuchorwa iwe wao ambalo niliona. Kwa hiyo ikaishia nusu hivyo, lakini nia yangu ilikuwa ni kuziba stretch mark kwa sababu niliona kama yani mwili wangu umechange nilivyomzaa Paula. Yeah, alafu na tattoo nyingine ambayo ni ya muhimu pia ni tattoo ya Wema ambayo siwezi kuifuta kabisa. Tushapitia quarrels nyingi and so but itakaa hapo hapo kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, nampenda, namjali, namthamini. She's very important. Kwa hiyo tattoo yake iko hapo. Yes, na siwezi kuifuta kamwe. That's it. Ya kwenye kitovu. Hiyo nakumbuka wakati niko nasoma Jitegemee. So Jitegemee tulikuwa tunafanyaga yani kila baada ya mwisho wa mwezi. I think tulikuwa tunafanyia concert za shule. Mimi nilikuwa naoneshaga fashion show pale na wenzangu. Sasa siku wakasema tukitoka tunaenda Billicanas kuna concert, I don't remember, sio kina Juma Nature alikuwa anaimba sio nani. Kwa marafiki zangu wakasema tunaenda tunavaa jeans na vitopu kwa matumbo yanakuwa wazi. Kwa hiyo inabidi tuchore. Tuchore. Mimi nikaa nawaza hapa naenda nitamwambia nini mamangu akiniona nimechora. Kaenda nakumbuka huko Temeke, Mtegemee huko Temeke ndani ndani wanipeleka tumeenda kuchora. Yaani mradi tu yani siku hiyo tuvae vitopu tu, hii kitovu kinaonekana nimechora, nimechora si jua. Yaani mpaka leo hii watu wananiulizaga eti hizo ni stretch marks, hawaelewi. Lakini hiyo ni tattoo, ni jua. Watu wa Instagram wakiwa wananichambaga nachekaga sana. Tulitaka kuchora jua ili tuonekane tumevaa vitopu, majua yanaonekana hapo hivyo. Afu kwa siku moja upumbavu. I remember nilivyokuja kumzaa Paula, mamangu alikuwa hajui kama nina tattoo. Then kwa sababu walikuwa wamenikasirikia nyumbani, walikuwa wameniacha. Kwa hiyo nilipokuwa nakaa kina P, imepita kama wiki ndio mamangu anakuja kuniona vile anakuja kumuona mjukuu wake. Akanikuta niko kwenye condition ambayo sio nzuri. Nilikuwa nimebadilika kama rangi hivi, nimekuwa kama hadi wa green kwa sababu nilikuwa sikandwi maji. Walikuwa wanasema mzazi akitoka kujifungua inabidi akandwe maji. Mamangu akawa anauliza, kwa nini ndio umekuwa hivyo? Kwa hiyo akawa inabidi awe anakuja kunikanda. Sasa hiyo siku ndo ananivua nguo, anikande maji ndo anaiona hiyo tattoo. Hey. Mamangu alilia. Yaani kwa nini umefanya hivyo? So iliniumizaga sana. Nilifanya kwa utoto, kujazwa na marafiki, but nilimuumiza mtu mwingine ambaye ni mzazi. But baadaye nikaendelea nikaanza kuchora tu zingine ndivyo. Yes. Paula. Paula.
Sasa mbona umekasirika?
Mimi najisikia vibaya.
Eh?
Najisikia vibaya.
Mama alinikupisha mapema sana kwa sababu ya birthday ya Lamata. Nilimwambia naumwa, lakini yani hakujali hilo kwa sababu Lamata ni mtu muhimu sana kwenye maisha yetu. Ndio maana tukaamua kumfanyia surprise. Na mama mwenyewe alikuwa na feel guilty kwa sababu alimkosea Lamata. Akaona ndo muda wa ku make up things na Lamata. Yaani hata kama nilikuwa naumwa, hakujali hilo. Ilikuwa ni lazima twende.
Kuna muda Kajala kama alikuwa anaenda extra mile, yani kuwafanya watu wake wa karibu wawe sawa. Nakumbuka hii scenario ya birthday ya Lamata ya mwaka huu. Yani mimi mwenyewe nilimwambia K, hebu relax kwanza, twende taratibu. Anataka kufanya kila kitu, anataka tuandae surprise, anataka hichi, anafanya hichi. Lakini mimi niliona kabisa, K, unafanya haya yote kwa sababu unataka kama kurekebisha makosa ambayo umeyafanya.
Mimi nawashukuru sana, japo ilikuwa short notice, lakini wote mmefika na mmekuja kuonyesha mapenzi yenu. Mimi nawashukuru kwa niaba ya shoga yangu.
Ndio.
Mimi nataka kukwambia tu Lamata, nakupenda sana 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 kushinda kitu chochote yani.
Aise, kawaida bure.
Na unajua tumepitia vitu vingi.
Najua kwa kweli sana.
We have a lot to say, but
Usilete vilio hapa bana.
hadi leo we are together.
Bana mambo yako hamna bwana.
Anahitaji zaidi ni
Hapana bwana. Nyie leo tunajikaza.
Nyie wote ni kama familia, but kuna kipindi ilikuwa inapitia mimi na Lamata hata maybe hatuongei, lakini ni mtu ambaye very important kwa ajili tu ya vitu vya kijinga na nini, lakini I love Lamata kushinda kitu chochote. Anaweza kawa haongei na mimi, lakini anaongea na mama yangu, anaongea na ndugu zangu wote. Lamata, I love you. Jua tu.
Don't cry, don't cry. Don't cry, don't cry. Let's continue, let's continue. Don't cry, don't cry.
Kwa nyie watu ndio ambao mnakaa na Lamata muda mwingi, naomba mpende kama ninavyompenda mimi. That's all I can say. Yeah. Thank you. Sio muongo, nilikuwa najishtukia hata kumwanza, hata kumpigia simu, yani ile kama zamani, kwa sababu watu mlikuwa hamuongei kama zamani, then kwa ajili umepata matatizo, then from nowhere unaanza tu ile kupigana kama kila kitu kiko sawa. Haya mahusiano yamenifanya nigombane na niwe mbali na watu wengi sana ambao mimi nilikuwa nawapenda na wao walikuwa wananipenda pia. So it's like naanza upya, yani kuwafanya watu wangu waniamini na kuwa karibu na mimi tena.
Nakumbuka siku ile birthday ya Lamata, alimwamsha Paula karibia sijui saa 11. Hadi Paula akanipigia mimi simu analalamika. Anasema ndugu yako kachanganyikiwa. Hivi kwa nini ananiamsha mimi saa 11? Nikamwambia K, kwa nini unaamsha watu alfajiri? Alfajiri unajua birthday ya Lamata, nataka kila kitu kikae sawa. Unajua Lamata nilimkosea. Mimi nilimwambia K, sikiliza, usifanye hivi kama kutaka kurekebisha makosa yako. Sisi tumeshakusamehe. Kajala anajua, marafiki tumemsamehe, ndugu wote tumemsamehe, tunampenda na maisha mengine lazima yaendelee.
Ninahisi nina deni kubwa sana na Lamata. Kwa sababu ni mtu ambaye ananipenda, ananijali, ananithamini. Na mara nyingi sana kuna vitu ambavyo mimi nitaka kufanya, yeye nahisi anavionaga kwa mbali, ananizuia, ananikataza, atanipa sababu zake, lakini mimi nampuuziaga au naonaga kama hataki tu nifanye, ila kwenye hili mimi nahisi nimemkosea. Alinikataza kwa sababu yeye siku zote alikuwa ananiambia, Kajala, mimi namjua Harmonize. Yaani hakuna kitu cha kweli. Lakini mimi nilikuwa naona tu anaongea ni uongo. Tulifanya mpaka hakushiriki kitu chochote kwenye hii maamuzi yangu mimi niliamua, alijiweka mbali na mimi nikaona sawa, kwa sababu mimi nafuata furaha yangu na mimi nilimweka mbali, tukawa hatuonani. Na Lamata ni mtu ambaye ilikuwa haipiti siku hatuwezi kukaa tujaongea au tujaonana, lakini ilipita hata miezi mimi na Lamata tujaonana because of that.
Sitaki kumuongelea Kajala kwa sababu nikisema nimuongelee Kajala hapa saa hizi tunajuana wenyewe, yani tunajua tunapotoka, tulipo, ni Mungu. Na shida cha kusema nisamehe tu. Basi.
Hiyo nilipomalizia basi kwa uhai basi.
Yaani na vitu vya kuongea lakini nashindwa nitaviongeaje.
Mambo.
Yeah. Ni
Yani very very sorry. Mambo ni mengi, afu mimi I thought in April. If you can change the ticket tuje kesho na first flight.
Kwa ila haiwezekani, sikudanganyi kwa sababu hii
Yani.
pia mimi mwenyewe nachanganyikiwa.
So what are we supposed to do? What next?
The only thing is you just go to the airport and come because sasa si tushapanga kila kitu, tutafanyaje?
Sasa leo Ruji hatutaweza, hatujapanga chochote. Yani we have nothing. Yani hatujajiarrange kwa chochote hivi ninavyokuambia. Ndio kwanza unaona wa cameraman. Unaona?
Lakini sasa kwamba
Tuko nao hapa. Yani hapa ni tusaidiane tu.
Okay, fanya hivi, wacha nakuongea,
If we can get the first flight tomorrow.
nakupigia muda usiokuwa mrefu, nakupigia.
Okay, pole sana, pole my brother.
Nakupigia.
Okay.
Leo amenishangaza kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongea na watu wa Nairobi na alikuwa anajua kwamba tunatakiwa kwenda Nairobi tarehe 23. Lakini alikuwa anang'ang'ania tunaenda tarehe 23 mwezi wa 4. Lakini mimi nakumbuka niliona ile post alikuwa anasema tarehe 23 mwezi wa 3. Kwa sababu yeye ndo anawasiliana nao, walipong'ang'ania mwezi wa 4, mimi nikasema ni mwezi wa 4, nikarelax. Then sasa hivi anakuja ananiambia, you know what? Kumbe tunatakiwa tuende airport, tunaondoka leo saa 10. Seriously? Me I can't go. Kwanza ukiangalia na hivi vitu ambavyo vinaendelea huko, mara unaona majeneza, mara watu wamepigwa mitama, wamefanya nini. Kwa hiyo nimeona itabidi yeye ndo adili na watu wa Nairobi. Sijui kivipi, lakini atadili nao.
Shusha brandi inaporomoka.
Wewe meneja uliosahau tarehe umeshusha brand au mimi? Mimi mwenzako wala nashukuru kwanza.
Kama unashusha brandi.
Naenda Bagamoyo. Nyie mtaka kwenda Bagamoyo?
Mengi anataka kwenda Kenya Bagamoyo.
Yeah.
So she's my sister. Tumekuwa pamoja, yani tumepishana mwaka mmoja tu, lakini tumesoma wote. Mimi nilikuwa nikilaza, yeye ana akili. Alikuwa analazimisha kusoma hivyo. Kwa hiyo tumeishi wote. Yaani ni mtu ambaye ananijua kuanzia na mwaka mmoja, yani tuseme hivyo, mpaka sasa hivi ninavyofikia. That's it, and she's my manager.
Hivi uliwazaje mwezi wa 4 kwanza?
Niliwaza mwezi wa 4 kwa sababu kwanza hakuwa na hiyo push. Hizo sijui za amerelax.
Ya, nahisi kwa ajili ya vitu ambavyo vinatokea huko Kenya.
Nafikiri ni vile exactly. Hatukuwa na hiyo ma final poster nini nini, amerelax. Ndio maana mimi nikajua ni mwezi wa 4. Event ambayo tulikuwa tunatakiwa kwenda Nairobi ni very important. Ni wanafanya charity ya kusaidia watoto yatima. Na mgeni rasmi alikuwa ni mke wa rais, Mama Ruto. So ni kilikuwa kitu kikubwa na kizuri, lakini nahisi tumechanganyana hapo katikati, kwa hiyo imekuwa yani imeshindikana.
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family?
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose?